Unajua tofauti ya afisa habari mimi na maafisa habari wengine, mimi ni package iliyokamilika. Hapa unampata kocha, hapa unampata mwandishi wa habari, hapa unampata shabiki wa Young Africans. Kuna wakati nazungumza kama kocha, na ndio nilikuwa namjibu yule bwana siku ile kuhusu Bakari Nondo Mwamnyeto, na leo imeonekana. Yaani ukiambiwa utafute man of the match leo unamtaja Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa ambao wanatembea na malori, sijui wanatembea na vispika, si ndio wanasema wameingiza 14,000 kwenye mechi au sio 14,000 ile? Semeni shilingi ngapi? Sana lalamika kwamba watu hawaji viwanjani. Mimi mkiniona napita na spika mtaani, shekhe, nimewaambia chukueni bakora mnichape. Wallahi siwezi kuchukua spika kupita barabarani kuwahamasisha mashabiki waje kumshangilia Aziz Ki. Wao hawamjui Aziz Ki, hawajui burudani ya Aziz Ki, hawajui ubora wa Faisal. Yaani wewe sawa ndugu yangu upigiwe kelele na una njaa kwenda kula kweli? Njoo ule. Ah, Yanga Africa tushavuka huko. Yaani tushavuka. Ukiwa na wachezaji wa kuokota, wachezaji wa kuungaunga, lazima utumie nguvu kubwa kuwaaminisha watu. Ah, wachezaji jamani. Unajua ubora wa Faisal, ubora wa Faisal, ubora wa Mayele. Nimetoka kukwambia hapa. Nje ya hizi utani ambao tuko nao, hawa ni wachezaji wakubwa ambao wameshaweka alama yao kwenye mpira wa Afrika. Ukisema mpira wa Afrika unazungumzia ligi kuu ya NBC ambayo sasa hivi ipo kwenye nafasi ya 12 ya 11, mnaweza mkanikumbusha kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo watu wanafuatilia ligi yetu. Kama wanafuatilia ligi yetu, lazima utamkuta Fiston Mayele, utamkuta Faisal Salum. Kwa hiyo ni wachezaji ambao sio tu Al Hilal, Al Ahly, Zamalek, sijui Raja Casablanca, sijui Wydad, wakisikia wanacheza na Yanga lazima wataanza kutaja hao wachezaji kwa sababu ndio wachezaji ambao wana ubora. Na bahati mbaya kwao technician Aziz Ki hayupo. Yaani ndio bahati mbaya ambao wale mabwana wamekutana nayo leo. Technician hayupo. Mtaalamu wa pasi ndefu Gael Bigirimana hayupo. Hivyo nanyi Yanga iwatishi sha.
Wamekosekana kwa sababu za kimbinu au?
Kwa sababu ambazo Yanga tunazijua. Wewe unatakaje?
ALLY Kamwe, kwenye moja ya video ulizungumzia kitu gani ambacho kimemsibu Bakari Mwamnyeto na ukasema kwamba ni fatigue.
Yes.
Na tumeona leo amekuja, amecheza na amefunga.
Sahi.
Labda unaweza ukazungumza nini kuweka sawa mashabiki wa Young Africans?
Unajua tofauti ya afisa habari mimi na maafisa habari wengine, mimi ni package iliyokamilika. Hapa unampata kocha, hapa unampata mwandishi wa habari, hapa unampata shabiki wa Young Africans. Kuna wakati nazungumza kama kocha, na ndio nilikuwa namjibu yule bwana siku ile kuhusu Bakari Nondo Mwamnyeto, na leo imeonekana. Yaani ukiambiwa utafute man of the match leo unamtaja Bakari Nondo Mwamnyeto. Sasa kitaalamu, mchezaji ambaye amecheza misimu mitatu mfululizo kwenye kiwango cha juu kwa mazingira yetu ya Kitanzania, huyu mchezaji atakuwa anasumbuliwa na fatigue. Kwa hiyo kwa kitaalamu utasema huyu mchezaji anatakiwa apewe muda kidogo apate recovery nzuri, atarudi kwenye ubora wake. Na ndio maana kwa sababu tuna hazina kubwa ya wachezaji, yani Kibangala akawa anakuja pale, Mwamnyeto anapata recovery vizuri. Leo mashabiki wa Yanga wameenjoy performance ya Bakari Mwamnyeto. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakuambia Mwamnyeto kashuka kiwango, we mjibu tu, wewe hujui mpira. Ndio jibu rahisi kwamba wewe hujui mpira, Mwamnyeto hakushuka kiwango, alikuwa anapitia fatigue na leo ameprove kwamba yeye ni beki bora na ndio beki ambaye ametuongoza last season kucheza msimu bila kufungwa. Sasa hauwezi tu ukakosa adabu ukasema huyu ameshuka kiwango, utakuwa haujui mpira. Kwa hiyo Bakari Mwamnyeto leo amenisaidia kucement maneno yangu kwamba yeye alipitia fatigue na amerudi, na amerudi katika wakati ambao Young Africans tulikuwa tunamhitaji zaidi dhidi ya Al Hilal. Ndio wakati ambao tulikuwa tunasema Nondo wetu uko wapi? Tunahitaji beki wetu mrefu pale nyuma, beki shughuli kweli kweli, beki ambaye anaweza kaenda juu na mtu tukasikia tu vilio chini huko. Alhamdulillah amerudi dhidi ya Ruvu na amefunga moja ya goli zuri. Kwa hiyo tunaamini Jumamosi Captain Bakari Nondo Mwamnyeto atatoa performance hii na kuisaidia Young Africans kufanya vizuri kwenye michuano ya Afrika.
Zungumza na mashabiki wa Young Africans sasa. Mwisho kabisa.
Mashabiki wa Young Africans, na hii msikate, nitafuatilia. Mashabiki wa Young Africans, ombi langu kwenu, nyie ni mashabiki bora Tanzania, ni mashabiki bora Afrika. Nyakati pekee ambazo mnaweza kuthibitisha ubora wenu ni nyakati hizi ambako Afrika itakuwa inatazama Benjamin Mkapa. Ndio wakati ambao sisi viongozi, wachezaji, benchi la ufundi linataka lijivunie uwepo wenu. Tunawaomba mchezo wetu utakuwa saa 10 mapema kabisa, mje kwa wingi mapema, hata ikiwezekana saa 6 we njoo. Tuna utaratibu tumeandaa hapa wa kuuza vyakula vingi, vyakula bora hapa. Kwa hiyo saa 6 mtu ukiwahi utavipata. Lakini tumejali mashabiki wetu, tumeweka kiingilio rafiki cha shilingi 3000. Mchezo mkubwa kama huu utauona kwa shilingi 3000. Kwa wewe ambaye unachelewa, Tiketi yako utauziwa kwa 5,000 siku ya mechi, na tumeweka 5,000 utagundua wewe upendi timu yako. Kama unapenda timu yako, mapema tiketi yako utakuwa nayo mfukoni. Jumamosi ukiamka hauwezi kukimbilia shule utafuta tiketi, utakimbilia kuja uwanjani. Kwa hiyo tunaamini mashabiki wa Young Africans watakwenda kuthibitisha ubora wao kwa kuwa ni mashabiki bora Tanzania, ni mashabiki bora Afrika, kwa namna ambavyo watajaa Benjamin Mkapa na watajaa kuishangilia timu yao. Zaidi ya hapo, inshallah tukutane siku ya Jumamosi.